Majina anaitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya Angels kwa upande wa Tanzania Bara. Siku ya leo kumekuwa kuna mafunzo maalum ambayo ni mafunzo ya siku 5 kuanzia tarehe 13 mpaka 17 Januari, ambayo yameratibiwa na Umoja wa Wabunge Vijana katika bunge letu la Tanzania chini ya mwenyekiti mahiri kabisa Mheshimiwa Zainab Katimba ambaye ni naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Salome Makamba. Lakini kwanza kabisa ningependa kuwapongeza uongozi na safu nzima ya Umoja wa Wabunge Vijana pia kwa kutambua kwamba katika umoja wao huu watoe fursa na sisi vijana ambao umri kidogo umevuka ili tuendelee kuwa kama walezi wa umoja wao. Kwa nami ni mmoja katika kundi hilo, na katika mafunzo haya siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee sana kwa sababu tumekuwa na Mheshimiwa Profesa Ole Gabriel Elisante ambaye ni mtendaji mkuu wa mahakama, na ameongea mambo mengi sana kwa kweli, lakini mambo ambayo nadhani yamenigusa kiupekee kwa sababu naona ni kwa jinsi gani ambavyo anaweza akawa na tija kwa vijana na watoto wanaochipukia kwenye uongozi au wenye matamanio kuingia kwenye uongozi. Jambo moja alilolisema ni kwamba lazima mtu uweze kujiepusha na msongo wa mawazo wa kiuchumi, yani financial stress, ambao mara nyingi amesisitiza msongo huu wa mawazo wa kiuchumi, yani financial stress, unatokana na kwamba sisi kutotaka kuishi katika, yani ndani ya uwezo wetu. Yani mtu unakuwa unatamani kuishi kama mwingine anavyoishi, ilhali huna uwezo wa kuishi hivyo. Kwa hiyo kutokana na hilo basi linakusukuma ama kufanya vitu ambavyo havipaswi au kuishi maisha ambayo yanakufikia kupeleka kwenye financial stress. Kwa hiyo amesisitiza sana pale unapokuwa umepata nafasi ya uongozi ama unatafuta uongozi au katika maisha yako ya kila siku, ni muhimu sana kujiepusha na kuingia kwenye financial stress, kwa maana ya kwamba lazima mtu uridhike na vile ambavyo unaishi, lazima mtu uridhike na kuishi maisha yako. Yani kama wewe kwa mfano unaweza ukawa tumeingia bungeni, lakini wewe una gari lako kabla hujawa mbunge, lakini huna kwa wakati ule, hujioni kama ni wakati sahihi wa wewe kuchukua gari jingine lenye labda lenye ukubwa zaidi ama lenye gharama kubwa zaidi, lakini unaona wenzako wanafanya hivyo, basi si lazima usukumike kuingia katika ule msongo wa mawazo wa kiuchumi ili tu ujione kwamba nawe unalingana na wengine, kwa sababu akasema hata siku moja mtu asikufanye kujihisi ukajishusha ukajidogosha katika nafasi ambayo yuko nayo. Na mimi nadhani hilo ni moja darasa kubwa sana kama sisi kama viongozi vijana, viongozi ambao tunaendelea kujifunza, tunaendelea kukua, lakini hata kwa wadogo zetu na watoto wetu ambao wanachipukia katika uongozi na hata katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Kwa hiyo hilo ni moja ya vitu vikubwa sana. Lakini jambo jingine ambalo amelisema ni jambo kuhusiana na namna ambavyo unapokuwa kiongozi katika nafasi yoyote unayopata, lazima ujiulize, nitakapotoka kwenye nafasi hii kwenda kwenye nafasi nyingine, je, hawa nao waacha nyuma kwenye ile ofisi au wale ambao watakuja kwenye ile ofisi watakuta wewe unazungumziwaje? Umeacha tofauti gani? Jambo gani ulilofanya la utofauti la kiupekee? Kwa hiyo nadhani hilo nalo ni jambo kubwa sana. Jambo la mwisho ni ameongelea network capital. Yaani kwa maana kwamba pale kwenye hali ya capital, kwa maana tuseme watu mara nyingi tukisikia capital ama uwezo wa mtu tunaangalia tu uwezo wa kiuchumi, lakini yeye ameongelea ile tuseme uwezo lakini na thamani ya mtandao ulionao. Kwa hiyo akasisitiza ni muhimu sana watu kujenga mtandao, uwe una mtandao wa watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ambao wako kwenye nyadhifa mbalimbali, sekta mbalimbali, kwa sababu ile thamani ya mtandao wako na yenyewe inaongeza thamani yako. Na kwa kumalizia, Mheshimiwa Profesa Ole Gabriel Elisante amesisitiza kwa maana ya wazazi. Amesisitiza kwamba sisi kama wazazi lazima tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya watoto wetu ili watoto wetu wapate kile ambacho sisi hatukuweza kukipata, ambacho ndicho kitakachowapelekea kuwa na msukumo moja wa kujiamini, moja wa kujitafutia, lakini pia moja wa kutojikuta wanaingia kwenye madimbwi ya kusukumwa na ule msongo wa mawazo wa kiuchumi, wakajikuta wako kwenye financial stress na kadhalika. Na mwisho kabisa tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kwa namna ambavyo yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaendelea kujengewa uwezo ili nasi tuwe viongozi bora.
Wa sasa na wa baadaye. Asanteni sana.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.